Ndugu wanahabari, kupitia kwenu naomba kuwafahamisha wananchi kwamba hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ni shwari, pamoja na changamoto chache ambazo zimejitokeza kiuhalifu ambazo zinaendelea kushughulikiwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaendelea kutamalaki katika nchi yetu. Pamoja na ushwari huo na changamoto chache zilizojitokeza, Jeshi la Polisi nchi nzima linaendelea na operesheni mbalimbali za kuhakikisha kwamba linazuia uhalifu kutokea au kuendelea kutokea, lakini pia kuwakamata wale ambao wameshiriki katika kutenda uhalifu aina mbalimbali, na taarifa zimekuwa zikitolewa za mafanikio na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kupitia kwenu waandishi wa habari, na wananchi wamekuwa wakizipata kuona mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana. Kama mnavyokumbuka, waumini ya dini ya Kiislamu karibia watamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao walianza tarehe 14 mwezi wa 4 2021, ambapo baada ya kukamilisha mfungo huo na kuendana na mwandamo wa mwezi watasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Sikukuu hiyo huambatana na ibada katika misikiti mbalimbali na maeneo mengine ambayo yatakuwa yameandaliwa. Jeshi la Polisi linawahakikishia Waislamu pamoja na Watanzania wote kwamba limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ibada hizo zinafanyika kwa amani na utulivu, hata pale watakapoenda kusherehekea katika maeneo mbalimbali, kutembeleana ndani ya familia au familia na familia kutembeleana au kwenda katika maeneo mbalimbali yakiwepo fukwe, basi usalama utakuwa umeimarishwa, ikiwepo doria za miguu, za magari, za pikipiki, lakini pale itakapowezekana hata helikopta itatumika katika kuhakikisha kwamba sherehe hizo zinasherekewa vizuri. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba hawaruhusu watoto wao, watoto wadogo, kwenda maeneo mbalimbali, kwenye mikusanyiko mbalimbali, hata kwenye disko toto ambalo kila mara tumekuwa tukikataza kwa sababu linahatarisha usalama wa watoto, kuhakikisha kwamba watoto hao wanakwenda na watu wazima watakaowaongoza ili kuepusha na matatizo ambayo yanaweza yakawakumba. Jeshi la Polisi limekuwa likishuhudia baadhi ya watoto wakipotea, wengine wakirandaranda mitaani usiku na wengine wakipata madhara mbalimbali. Hivi sasa kwenye sherehe hizi, wazazi watakaokiuka usalama wa watoto tutawachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunataka watoto wetu wawe na usalama wa kutosha kama sheria zinavyotamka, wawe na usalama, tusihatarishe usalama wao kwa kisingizio cha sikukuu. Aidha, ndugu wanahabari, tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuhakikisha kwamba wanazingatia au wanafuata sheria za usalama barabarani ili kujiepusha na ajali ambazo zinaweza zikaepukika kwa kufuata sheria. Waendesha vyombo vya moto wote tunaelekeza na tunatoa maagizo wazingatie sheria za usalama barabarani. Tumewaelekeza askari wetu wa usalama barabarani na wengineo watakaoona madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani, ikiwepo mwendo kasi, kujaza abiria kupita kiasi, kuendesha gari au chombo cha moto akiwa amelewa, kuendesha pikipiki akiwa hana kofia ngumu au helmet, kupakia mishkaki na kadhalika, wasiwafumbie macho, wawakamate na kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua zinazostahili. Tunaamini kila mmoja wetu tukishirikiana, na tunaomba wananchi wale watakaposhuhudia vitendo vyovyote au viashiria vyovyote vya kiuhalifu wasisite kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua wakamate na kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua zinazostahili. Tunaamini kila mmoja wetu tukishirikiana, na tunaomba wananchi wale watakaposhuhudia vitendo vyovyote au viashiria vyovyote vya kiuhalifu wasisite kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua za haraka ziweze kushughulikiwa. Ndugu waandishi wa habari, mwisho, Jeshi la Polisi tunawatakia Waislamu wote na wananchi wote sherehe njema au sikukuu njema ya Eid el-Fitr yenye furaha, upendo, mshikamano na amani.